Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. And shout out kwako ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Asante sana kwako wewe ambaye unaendelea kucomment katika stories zetu zilizopita. Karibu tena, nimekusogezea story ambayo inamuhusu msanii wa Bongo Flava kutoka hapa hapa nchini Tanzania, na kwa namzungumzia Rayvanny Vanny Boy kutoka kule Mbeya, wanamuitaga kinyago cha Mbeya. Lakini Rayvanny ana wimbo wake ambao ameutoa hivi karibuni ambao unakwenda kwa jina la Mwanza, ambao almaarufu kama Nyegezi, na amemshirikisha msanii mwenzake kutoka WCB Wasafi Classic Baby, na kwa namzungumzia Diamond Platnumz. Ni wimbo ambao kwa muda mfupi sana ndani ya siku 3 umeweza kupata viewers milioni 1.5 kule YouTube, na imekuwa ni furaha kwao kwa wao kuona kwamba wimbo kwa muda mchache sana umeweza kupata viewers wengi kiasi hicho. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunasema kwamba mtoto kwa mama hakui, si ndio? Lakini mtoto anapokosea wanasema kwamba mtoto akinyia kiganja hutakiwi kukata mkono, inabidi uchukue kiganja ukisafishe na maisha mengine yaendelee. Lakini si kwa mara ya kwanza kwa watoto hawa kuweza kujisaidia katika viganja vya wazazi wao, na wazazi wanakuwa wanafuta viganja, maisha yanaendelea. Lakini tunakoelekea tunaona kama vile wazazi wanaenda kukata mikono kabisa au kuwachoma watoto moto kabisa na kuwaziba sehemu zao za kutolea haja. Ni kitu fulani kimekuwa cha tofauti kabisa kutokana na kitu ambacho kinaendelea kutoka Baraza la Sanaa nchini Tanzania, na kunazungumzia BASATA na WCB, na kunazungumzia Wasafi Classic Baby kwa Diamond Platnumz. Wimbo huu ambao ameutoa pamoja na Rayvanny imekuwa ni tofauti. Wimbo huu ulifungiwa na Baraza la Sanaa, kama unakumbuka jana uliweza kufungiwa kutokana na kile ambacho baraza linasema kwamba ni matamshi mabaya, matumizi mabaya ya lugha. Wanazungumza maneno fulani hivi ambayo yamekuwa sio mazuri, na wanasema yanaleta hamasa chafu katika jamii. Sasa baada ya wimbo huu kufungiwa, tumeona leo asubuhi kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ameomba kama vile radhi, ameenda kama vile kuzungumza na BASATA kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akasema kwamba anaomba hili swala basi wakae walizungumze kwa uzuri, na akasema unajua unapomfungia msanii hivi na hivi, lakini neno Mwanza, neno Nyegezi ni vitu ambavyo vipo kwa mkazi wa jiji la Mwanza au kwa Tanzania nzima kwa ujumla. Tunafahamu kwamba Mwanza kuna sehemu moja inaitwa Nyegezi na ni stendi ya mabasi yaendao mikoani. Ukiwa unatoka Dar es Salaam lazima ushuke Nyegezi, ukiwa unatoka sijui Singida lazima ushuke Nyegezi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafahamika, si mara ya kwanza kusikia kwa wakazi wa jiji la Mwanza, lakini pia kwa wale watu ambao wanakuja Mwanza na wanapita lazima washuke katika stendi ile ya mabasi yaendao mikoani. Lakini sasa imekuwa ni tofauti kulingana na matamshi ambayo wameyatumia mle ndani, jinsi ambavyo wanakatisha lile neno Nyegezi. Wamekuwa wakitoa herufi mbili za mwisho na kuwa lile neno Nyegezi wamekuwa wakitoa herufi mbili za mwisho, zile herufi ambazo ni Z, kwa hiyo inabakia neno fulani ambalo linakuwa sio nzuri kwa matamshi. Kwa hiyo mtu mzima ambaye umetembelea YouTube channel yetu Mwendokasi TV utakuwa unaelewa neno gani ambalo wamelitumia hapo. Lakini sasa tuendelee kukufahamisha kwamba Baraza la Sanaa limeenda mbali zaidi kwa leo baada ya Rayvanny kuandikia waraka huo, lakini pia Diamond pia naye pia aliandika waraka wake kuhusiana na kitu hicho cha kufungiwa wimbo. Sasa Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA wamekuja na kauli ambayo inasema kwamba rasmi wameutoza wimbo huo wa Rayvanny ambao amemshirikisha Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina la Mwanza shilingi za Kitanzania milioni 9 kutokana na maudhui mabovu ya wimbo huo wa Mwanza. Lakini wameenda mbali na wakasema wasipoondoa wimbo huo YouTube wana uwezo wa kuufungia kama wataleta bifu na BASATA. Maneno haya ambayo yamezungumzwa na katibu mkuu wa Baraza la Sanaa nchini Tanzania ndugu Godfrey Mungereza. Sasa unaona kitu fulani hivi cha tofauti ambacho ni sehemu kubwa ambayo imefikia kwamba wimbo huu umefungiwa katika radio mbalimbali nchini Tanzania, lakini pia umefungiwa katika TV. Mbali zaidi, Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA wamesema unabidi hata kule YouTube ukafutwe. Ukizungumza kufuta ni kama vile tulivyoona Alikiba aliweza kufuta ule wimbo wake wa Hela, aliutoa tukaenda YouTube watu wakadownload, afu baada ya muda mfupi ukawa umefutwa. Na kinapofutwa kitu it means utakuwa haupo kabisa, labda kwa wale watu ambao walikuwa wameshachomesha katika flash zao, wameweka katika majumba yao. Lakini mimi naona kitu cha tofauti sana. Unajua, kama ambavyo nimekuambia, mtoto anapojisaidia katika kiganja cha mzazi hupaswi kukata kiganja. Kubwa zaidi, mzazi kwa kutumia busara zako itabidi ukisafishe na maisha mengine yaendelee. Hichi kimekuwa kitu cha tofauti sana kwa kuona BASATA inaendelea kufungia nyimbo za wasanii, na wameenda mbali zaidi, wamesema kwamba wimbo huu uende ukafutwe. Si kwa mara ya kwanza kwa WCB kuweza kufanya hivi, lakini ni kama vile ambavyo nao wanapaswa wakae chini wajitathmini. Tuliona mwaka huu mwanzoni msanii Diamond Platnumz aliweza kufungiwa wimbo wake wa Haleluya, lakini pia alifungiwa wimbo wake wa Wakawaka. Na kipindi nyimbo hizo zinafungiwa, Diamond alikuwa na show nchini Kenya na aliambiwa kwamba si tu kuacha kuperform nchini Tanzania, hata katika show zake ambako huko nchi ya jirani anaelekea asiweze kuperform. Lakini kitu cha tofauti, Diamond alipofika nchini Kenya aliweza kuperform wimbo wa Haleluya na mapokezi yalikuwa makubwa sana katika ile club alipokuwa anakifanya show, watu waliitikia kwa mwitikio mkubwa sana. Sasa hivi karibuni tarehe 24 Novemba mwaka 2018 pale katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, kuna tamasha kubwa kabisa ambalo halijawahi kutokea nchini Tanzania la Wasafi Festival litaenda kufanyika. Je, unadhani ni kweli Wasafi watashindwa kuperform wimbo huu wa Mwanza au itakuwaje? Kazi kwako inabaki wewe ambaye utaendelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Tutaendelea kukusogezea story ambazo zitaendelea kukuletea ukweli kwamba ili swala litafikia wapi na tutaona mwafaka wake. Je, Wasafi wataperform wimbo wao au hawataperform katika tamasha lao la Wasafi Festival, wimbo ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Mwanza almaarufu kama Nyegezi. Sema Wasafi konki, unajua wameendelea wanafungiwa lakini bado wanatoa maneno fulani ambayo yanakuwa tofauti. Yani sijui ni kwa nini yani wamekuwa wakitoa nyimbo mpaka lazima zilete mtafaruku. Wao hawatofautiani na ndugu yetu Neze Boy ambaye pia amekuwa akitoa nyimbo ambazo zinakuwa zina maudhui ya hivi, zinakuwa wanasema kama vile zina matusi, lakini naye anaendaga mbali yeye zaidi, anatoa ambazo zinaiponda serikali, ingawa siku hizi kama amepunguza hivi za kuiponda serikali. Lakini pia msanii mwingine ambaye alikuwa akitoa nyimbo analeta mtazamo tofauti kwa jamii na kuleta mtafaruku kati ya yeye na Baraza la Sanaa nchini Tanzania ni Roma, ambaye sasa hivi anafanya muziki akiwa katika kundi la Rostam ambaye yuko na ndugu yake nani Stamina. Yeye pia Roma hapo katikati amekuwa akitoa nyimbo ambazo zinakuwa sio nzuri, lakini mbali na hilo ashafungiwa wimbo wao kwa unaitwa Kibamia ambao alimshirikisha Maua Sama. Kwa hiyo si kitu kigeni kwamba eti ni kwa sababu Wasafi peke yao, hapana, na si wao peke yao, ni wasanii wengi ambao wamekuwa wakifungiwa. Kama ulimuona Snura alifungiwa wimbo wake wa Nimevurugwa, lakini akafungiwa wimbo wake wa Chura. Tukamwona Jux alifungiwa wimbo wake wa Uzuri Wako, video pia ilifungiwa, lakini baadaye wakaona ni bora waifungie na audio katika radio mbalimbali isiweze kuchezwa wimbo wa Uzuri Wako. Mbali na hao ni wasanii wengi sana ambao waliweza kufungiwa nyimbo zao japo kwa ufupi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo sanaa inaenda yani inatakiwa kukosolewa na si kukosolewa tu, tunatakiwa kuwekana sawa. Unajua sisi ni Watanzania, inabidi tufikie wakati tutazame tamaduni zetu na mila na tamaduni zetu za Kitanzania zinataka nini. Na mimi naamini lolote lile linaweza likatokea. Tuendelee tu kufuatilia platform mbalimbali, lakini pia tunakukaribisha tena kwa mara nyingine. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shukrani sana, mimi naitwa Tuma, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV ili uweze kupata story ambazo zinakuwa zimetrend sehemu mbalimbali, lakini hapa tunakusogezea kwa upana. Shukrani kwako, endelea kuwa nasi.
Pili, ule wimbo tuliwaambia wauondoe kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye YouTube, na tunasisitiza kwamba wauondoe, yani hatuchezi. Lakini vile vile tumesema wahusika wote, Rayvanny, Diamond, lakini na Wasafi, kwa sababu wako chini ya Wasafi, wote tumewatoza milioni 3 3, na kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Lakini vile vile tunaomba wimbo huo, kwa sababu tumeufungia rasmi tangu jana, na tunaendelea kusisitiza kwa mtu yoyote yule, chombo chochote, mahali popote, asiutumie huo wimbo.
Ndani baada ya kikao kizito.
Kikubwa kwamba tumeitwa, tumepewa maelekezo ya nyimbo yetu Mwanza Mwanza. Kwa hiyo tumeambiwa tukaifanyie kazi afu turudi. Kwa hiyo kuna kikao chingine Mungu akipenda baadaye siku 3 hizi, lakini tumeambiwa tujibu ile barua kwa yale tulioandikiwa. Kwa hiyo kuna vitu vipo na kweli tumeonekana tumekosea kwa jamhuri, kuna kitu wamefikiria. Maana sisi tunatengeneza burudani. Lakini burudani vile vile ifike wakati kwamba kuna vitu tulikosea. Ndio tumeitwa na wazazi wetu kuja kuambiwa. Kwa tumoja kuwasikiza wazazi. Wapi tulipokosea na wao wametuelewesha. Turudi tuje kuyarekebisha hayo tunayofikiria.
Okay, wimbo tayari mtauondoa mtandaoni kama walivyoomba ombi lao jana?
Tumeambiwa tujibu barua shekhe, tusende huko tena kilikikili, tutajibiana, tutaitana tena waandishi habari.
Okay, asante sana.
Mamba, dudu baya, oil chafu, konki, konki, konki master. Hivi Baraza la Sanaa la Taifa nikiwaita ni sawasawa na kichwa cha mwenda wazimu nakosea? Mnafungia nyimbo ya Diamond na Rayvanny wakati tayari imeshazagaa. Kama ni madhara jamii imeshayapata. Kila siku mnafungia nyimbo ambazo zimeshatoka. Kila siku waga na washauri, mnashindwa kutoa amri kwamba TV na radio na mitandao ya kijamii isicheze mziki wote wa mwanamuziki wa Tanzania mpaka upitishwe au uwe na saini ya Baraza la Sanaa la Taifa.
Hiyo si kazi ndogo sana. Kila siku jamii inaharibika, inabidi mbadilike. Konki, konki, konki master.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.